Kesha la asubuhi, Septemba 21 mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema yako ya pekee maishani mwetu. Tunalitukuza jina lako kwa ulinzi wako ulivyofanya katika maisha haya na kutupatia nafasi siku hii ya leo tujifunze neno lako. Ni neema ya pekee. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunajikabidhi mikononi mwako na tunaomba Roho yako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi hata tutakapoendelea na shughuli zetu mbalimbali katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema watoto wadogo wanaweza kuwa Wakristo. Imejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana Mungu anataka kila mtoto wa umri mdogo awe mwanawe, ili aasiliwe katika familia yake. Japokuwa wanaweza kuwa wadogo, vijana wanaweza kuwa washiriki wa nyumba ya imani na kuwa na uzoefu wa thamani mno. Nilikuwa na umri wa miaka 12 nuru ilipozuka moyoni mwangu. Nilikuwa na wazazi wacha Mungu ambao walijaribu kila njia kuwafanya watoto wao kuhusiana na Baba yao wa mbinguni. Tuliimba sifa za Mungu katika nyumba yetu. Tulikuwa na ibada ya familia kila asubuhi na jioni. Kulikuwa na watoto 8 katika familia, na kila fursa ilitumiwa na wazazi wetu kutuongoza ili tutoe mioyo yetu kwa Yesu. Watoto wanaathiriwa zaidi na mafundisho ya Injili. Mioyo yao iko wazi kupokea mvuto wa Mungu na wenye uwezo kuhifadhi masomo waliopokea. Watoto wadogo wanaweza kuwa Wakristo wakiwa na uzoefu kulingana na miaka yao. Wazazi wenye furaha ni wale ambao maisha yao ni kielelezo cha kweli cha utakatifu, ili kwamba ahadi na amri za Mungu ziamshe katika mtoto shukrani na heshima. Wazazi ambao huruma na uadilifu na ustahimilivu wao hufafanua kwa mtoto upendo na haki na ustahimilivu wa Mungu, na ambao kwa kumfundisha mtoto kuwapenda na kuwaamini na kuwatii, wanamfundisha kumpenda na kumwamini na kumtii Baba yake wa mbinguni. Wazazi wanaompa mtoto zawadi ya namna hiyo wamemjalia hazina yenye thamani zaidi kuliko utajiri wa nyakati zote, hazina inayodumu hata umilele. Kamwe usiruhusu watoto wako wafikiri kwamba sio watoto wa Mungu mpaka wanapokuwa wakubwa kutosha kubatizwa. Ikiwa watafundishwa vyema, watoto wadogo sana wanaweza kuwa na mtazamo sahihi wa hali yao ya dhambi na njia ya wokovu kupitia kwa Yesu. Kwa upendo, imani na maombi, hebu wazazi wafanye kazi kwa ajili ya nyumba zao mpaka kwa furaha waweze kumwendea Mungu wakisema, angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana. Isaya sura ya 8 na ile aya 18. Hii ni Septemba 21 na mada inasema watoto wadogo wanaweza kuwa Wakristo. Na kwa nukta hiyo, mpendo mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.